Wakazi wa kata Mwembesongo na maeneo ya jirani manispaa ya Morogoro wanaopata huduma za afya katika zahanati ya kata hiyo wamelalamikia kukosa faragha wakati wanawake wakijifungua kutokana na zahanati hiyo kukosa uzio, hali inayosababisha baadhi ya watu kuwachungulia wakiwa wanapita njiani. Kero hiyo imeibuliwa kwenye mkutano wa baraza la madiwani manispaa ya Morogoro na diwani wa viti maalum Mheshimiwa Khadija Kombo aliyetaka kujua hatua ambazo serikali imezichukua katika kutatua changamoto hiyo, kwani imekuwa ni fedheha kwa wajawazito wanaopata huduma katika zahanati hiyo, jambo linalosababisha baadhi yao kufata huduma za afya katika kata za jirani. Anasema ni takribani miaka 3 sasa kumekuwa na majibu yasiyoridhisha kutoka kwa viongozi wa manispaa ya Morogoro juu ya ujenzi wa uzio katika zahanati hiyo, licha ya serikali kutenga na kutoa fedha shilingi milioni 10.
Lakini bado haijaridhisha. Ina maana miaka yote bajeti hakuna ya kujenga ile hospitali yote ipata. Kwa sababu kikao kilicho baraza lililopita miaka mitatu nyuma tunaomba na ilitengwa bajeti ya milioni sio 10 zipelekwe pale ili ule uzio ujengwe, lakini mpaka leo miaka mitatu tunaingia wa 4. Bajeti tu, bajeti tu, bajeti, wale mama wanazidi kuzaa nje, mabodaboda wanawachukulia, watoto wanawasomea, mpaka lini bajeti? Kuna vitu vingine vina umuhimu jamani. Hasa swala la uzazi, swala gumu.
Kwa majina naitwa Dr. Hamisi, ni mkazi wa manispaa ya Morogoro, kata Mwembesongo. Changamoto tunayopitia kutokana na hospitali yetu kutokuwa na uzio ni changamoto nyingi nyingi sana tunazipitia. Mfano, kama mmekuja na mwili au marehemu, gari inapaki pale, mnaingiza ndani, watu wanaona, watoto wapita njia wanaona, inakuwa sio picha nzuri. Au mzazi anafika pale kashazidiwa, kachoka, hasa kepa anaangalia kama ni wakati wa mchana, kepa anaona kile kinachoendelea, mpita njia, watu wanaona, inakuwa sio vizuri. Kwa kweli kuwekwa hospitali yetu uzio ni swala zuri tu, kama serikali inasikia na naliona hilo, fanye mpango hospitali yetu iwekewe uzio, itakuwa vizuri zaidi.
Mimi naitwa Haruni Hussein Wande, ni mkazi wa kata hii ya Mwembesongo na Mji Mwema. Nachoomba katika uongozi wetu wa serikali na hasa uongozi wa mkoa waweze kutuboreshea hii zahanati yetu ya Mwembesongo, sababu na zahanati ni zahanati kubwa inayobeba kata mbili kwa pamoja. Hii inabeba nani Tungi pamoja na Mwembesongo. Kwa hiyo nachoomba zungushe, kwa sababu ni inakuwa sio vema zahanati ikiwa haina uzio wala nini, kwa sababu kuna watu wengi wanakuja hapa, kina mama wajawazito wanakuja hapa. Je, inaweza likatokea anashushwa na pale pale na ni zake zikafikia muda wake ukafika pale, inakuwa ni fedhea hiyo. Kwa hiyo tunaomba hii zahanati izungushwe uzio na wafanye na zaidi kuboresha kabisa, kwa sababu sasa hivi na hii ni kliniki vile, kuna kliniki kubwa inabeba vile kata mbili. Watoto wachanga wanakuja hapa kuja kupimwa, wanakuja masuala yote, kina mama wagonjwa na wazee wanakuja kutibiwa. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri ikiwa na uzio, kuna watu kiusalama. Sehemu zote kama haina uzio inakuwa mara nyingi haina usalama, kwa sababu inaweza ikatokea hapo ndani akaja mgonjwa malaria ikipanda kichwani, kama hakuna uzio anaweza akamzuru mtu wote hata anaopita barabarani.
Pasco Kihanga ni meya manispaa Morogoro, anakiri kuwepo kwa changamoto hiyo.
Ujenzi wa uzio wa zahanati ya Mwembesongo. Kusema kweli changamoto hiyo tunaijua. Sisi manispaa ya Morogoro tumejenga zahanati karibu kata zote 29 na baadhi ya kata tumejenga vituo vya afya. Kinachoikabili Mwembesongo ni kumalizia uzio. Uzio haujajengwa ambao tayari baraza lilishatenga fedha zaidi ya bilioni 10 kwa ajili ya umaliziaji wa fenzi hiyo ambayo ni matarajio yetu mapema iwezekanavyo watakwenda kumalizia kujenga. Kwa hiyo kilichozungumzwa ni kwamba watu wakipita kwenye madirisha kule kwamba wanaweza wakachungulia watu, lakini ukweli ni kwamba ni kweli fenzi hatujajenga na zahanati hiyo imeisha na fedha tumeshatenga kwa ajili ya ujenzi wa hiyo fenzi.
Hii ni Rindimo Media.